Nini ambacho tufanye kutimiza malengo?
Kwanza kabisa tuamue ni nini tunakitaka ndani ya miezi iliyobaki. Nini unakitaka Ehe, ili utimize malengo yako.
Ili nitimize malengo yangu.
Ni nini unataka? Unajua kama mwingine hadi mwezi wa sita, lile lengo la mwezi wa sita haijafanikiwa, rudi angalia namna gani ulianguka, nini unakitaka hasa, eh? Au pengine hautaweza kufanikisha kwa 100%, basi at least umepiga hatua mwaka huu, umefanya kitu. Amua nini unakihitaji. Lakini ukishaamua, panga na tekeleza njia za kukufikisha unapotaka. Panga na utekeleze. Unajua watu wengi wanapanga lakini watekelezaji ni wachache. Lakini kuna ambao hawapangi kabisa, wanaamini mambo tu yatajitokeza yenyewe. Ni vizuri ukapanga, kwa sababu kupanga kunakupa ramani na mwelekeo wa namna gani unatakiwa uende. Kitu cha tatu ni badilisha tabia zinazokukwamisha, kama tulivyosema pale juu, kwamba tabia ni chanzo cha mambo mengi kutofanikiwa. Kila kitu unachokifanya leo kina athari kesho. Kwa hiyo kabla hujafanya vitu vyako, piga mahesabu vizuri, vinaweza vikakukwamisha. Lakini kitu kingine ni ongeza maarifa, taarifa na nidhamu na watu sahihi. Tuendelee kujifunza. Yaani mimi nazidi kukumbushia kwamba kujifunza hakuna mwisho. Unaweza ukajifunza kwenye makosa ambayo umefanya wewe mwenyewe, unaweza ukajifunza kwenye makosa ya familia yenu, watu wenu pale nyumbani unaona, familia uliotokea kuna makosa pengine baba, mama amewahi kufanya, chukua kama darasa. Lakini jifunze kwa marafiki na watu wanaokuzunguka. Si lazima kwenye kujifunza wewe ndo ukosee ndo ujifunze. Unaweza ukajifunza kwa watu wengine na ukarekebisha na maisha yakaendelea.
Hiyo kubadilisha tabia zinazokukwamisha. Hivi tabia za mwingine haziwezi kukukwamisha? Unazibadilishaje? Ama unapaswa kufanya nini?
Kuna tabia hapa nazungumzia tabia zako binafsi. Tabia zako binafsi zinazokukwamisha. Unajua tabia za mtu mwingine inatokana na wewe unavyorespond. Kuna mtu mmoja aliwahi kusema maisha yetu 10% ni wewe mwenyewe, 90% inatokana na mrejesho au jinsi unavyorespond kutoka kwa mtu mwingine. Kuna mtu hapa anaweza kukwambia wewe Janet mpumbavu. Ukatulia, afu kuna mwingine akamwambia Janet mpumbavu unasemaje? Akanyanyuka, akarusha ngumi, yaani mambo yakawa mengi. How you respond. Kwa hiyo waelewe watu hatufanani, tunatofautiana. Ukishawaelewa tafuta namna nzuri ya kuishi nao. Kama unaweza kuwaondoa kwenye maisha yako kwa maana ya kuwaweka mbali, waweke. Lakini kama ni watu ambao wa kawaida na unatakiwa uhusiane nao kila siku, waelewe, tafuta namna gani ya kwenda nao, maisha yanaendelea. Kwa hapa tunazungumzia tabia zako wewe binafsi, zile za watu wengine tafuta tu namna ya kukaa nazo vizuri.